Sasa tunasema sisi tunaona tu labda mambo yanakwenda kama kuna watu wengi wako utumwani. Lazim turudishe nchi hii, watu waishi kwa heshima. Lazima turudishe nchi hii, tunao uwezo, upo uwezekano wa nchi hii kwenda mbele. Kwa hivyo kama tayari ni kiongozi, tunachosema lazima uwe muumini wa haya. Hii ndio dhamira yetu, hii ndiyo safari yetu. Na kama unajitayarisha kugombea majimbo, unajitayarisha kugombea mkoa, hii ndiyo dhamira yetu, hii ndiyo safari yetu. Kama humo kwenye dhamira hii, huamini katika safari hii, huamini katika haya tunayoyaamini, usitufanyie kiwingu. Tunayasema haya kwa dhati. Hawa wazee wetu waliojitoa wakaacha walioacha kwa sababu walikuwa wanaamini haya. Kwa hivyo ninachosema ndugu zangu, mmenipa kazi ya kusimamia haya, na siku zote nimekuwa nikisema kwamba fanyeni ya kwenu, halafu mje mtulaumu sisi kwa ya kwetu. Sisi tunaamini ya kwetu tunayaweza. Haya mengine tutakuja kuelezana. Mmesikia tuna kamati ya maridhiano, mmesikia wanaume waliomo, wako je secretariat, tulikuwa na Bwana Ali Saleh na ndugu Ayubu. Ndugu Ayubu yeye kenda kwenye tume. Sasa hivi tutatafuta yale yale. Mlingoti chuma, bendera chuma, mlingoti chuma. Lakini inshallah safari hii tunasema tunayaweza. Inshallah safari hii tunayosema kwamba, na bado tunarudia, kama huamini kwamba 2025 sisi ndio wenye serikali hii ya umoja wa kitaifa, basi sahibu yangu, kaka yangu, ndugu yangu, mzee wangu, hii safari umeshindwa na nauli.